Akizungumza katika ujenzi wa jaa hilo lililopo shehia ya Kijini, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kaskazini A ndugu Boniface Mwale amesema mradi huo wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 30 unatarajia kukamilika mwezi huu katika awamu ya kwanza.
Mradi mkubwa, lakini utakwenda kwa awamu. Awamu ya mwanzo tutaanza na uhifadhi wa takataka na kuzitunza vizuri, lakini maeneo yote yatakayoweka takataka yatawekwa vizuri, chini kutawekwa saruji na plastiki. Hapatakuwa na uchafuzi wowote wa mazingira wala uchafuzi wa vyanzio vya maji.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kaskazini A ndugu Hassan Mcha Hassan amewataka wakaazi wa karibu na eneo hilo kushirikiana na halmashauri ili kufikia lengo lililokusudiwa.
Na wananchi pia tunawasa sana kwamba waache kujenga tamaa sana kuona kwamba labda hapa kunataka kufanyika nini. Hii ni ardhi ambayo tumeshapewa sisi kisheria, tutupie taka.
Sheha wa shehia ya Kijini ndugu Haji Makame Hamisi amepongeza hatua ya kuanzisha mradi huo kwani utasaidia kuepuka kuzagaa kwa taka na pia kujikinga na maradhi ya mlipuko.
Maeneo haya si maeneo ya kulima vyakula ambavyo vitakuja pasi kufanyia marekebisho mengineyo. Kwa hivyo hili kwa upande wangu mimi na hizo pamoja na wananchi wangu basi wanaushukuru mradi kwa namna ambavyo umeletwa.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Othman.